Wake ambapo jioni hii ya leo pia imempendeza tuweze kuwa naye ama katika usiku wa leo kwa ajili ya kuweza kulishwa kiroho, kama vile ambavyo tunatambua kwamba Mungu anawatumia watu wake kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe wake. Hapo awali tulikwambia kwamba katika usiku wa leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu, mtumishi Eric John Nanyaro, ambapo atakuwa mubashara basi ama atakuwa moja kwa moja hapa studio za Radio Boma Hai FM, lakini kubwa zaidi ni katika kukulisha na kukushibisha kiroho zaidi. Tayari watumishi wa Mungu wamekwisha kufika hapa ndani. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, karibu sana katika studio hizi za Radio Boma Hai FM.
Amen, amen, amen.
Naam, pengine msikilizaji wetu yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kukusikiliza na kupokea kile ambacho unakwenda kumlisha katika siku ya leo, lakini ilivyoada basi, kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, nitaomba uweze kuendelea na kipindi.
Yes. Amen. Mpenzi msikilizaji, ni kuambie Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ni siku ambayo ni njema. Uko nami mtumishi wa Mungu Eric John Nanyaro kutoka hapa hapa Moshi, Kilimanjaro. Moja kwa moja kabla sijaendelea sana ni kushukuru mtangazaji wa radio hii, lakini pia pamoja na uongozi wote wa Boma FM. Ya niseme Mungu awabariki. Lakini moja kwa moja pia niko na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao nimeambatana nao kabisa. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye ni katibu wangu wa huduma. Karibu mtumishi wa Mungu pia aweze kujitambulisha, tuendelee.
Nashukuru sana kwa kweli, nina kila jambo la kusema kwamba nashukuru sana kufika katika studio hii. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Joseph Magembe na baba yangu hapa kwa siku ya leo, baba yangu wa kiroho. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kufika mahali hapa. Majina yangu ni hayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Asante, lakini ni vyema zaidi nikamalizia zoezi moja kwa moja, nisiwatenge wengine wasije wakahisi labda pengine nimewatenga. Lakini pia niko na mtumishi wa Mungu pia ambaye ni mwanangu ambaye nampenda sana. Mtumishi wa Mungu karibu pia.
Asante. Na mimi pia kwa majina ninaitwa Beda Rina John, ninatokea katika kijiji cha Sabuko pale pale Karansi, tunapatikana pale, tunafanya huduma ya maombi na maombezi pale.
Ndio.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kukutana na Baba Nanyaro ambaye kiukweli kabisa ameukonga sana moyo wangu, lakini nipende kabisa kuishukuru pia redio hii ambayo inakurusha leo live na wengi wanaenda kupona kwa kupitia wewe. Nashukuru sana.
Amen, amen, amen. Asante sana. Basi moja kwa moja pia niko na mtumishi wa Mungu, ndo mwenyekiti wangu wa huduma ambayo naifanya. Ningependa pia naye angezungumza jambo pia wasalimie, kwa sababu napenda zaidi wajitambulishe katika kipindi hiki ili waweze kufahamika zaidi na siwepo nimemtenga hata mmoja. Mtumishi wa Mungu karibu sana, karibu sana mwanangu mpendwa, karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nicolaus Julius Mari. Ni mwenyekiti wa huduma ya Ukombozi Ministry inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Eric John Nanyaro.
Amen.
Na usiku wa leo tuko katika studio za Boma Hai FM tukiwarushia kipindi live kabisa. Utapata huduma ya maombi na maombezi.
Amen.
Pia utalifahamu neno la Mungu na utamfahamu mtumishi wa Mungu. Barikiwa sana.
Amen.
Amen, amen. Basi asante. Basi kwa wakati huo, mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza mahali popote pale ulipo, nitaomba nikamshukuru Mungu alafu nikaweze kuendelea na kipindi hiki. Mahali popote pale ulipo, ungana nami basi nikamshukuru Mungu alafu tukaendelea na kipindi chetu hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwenye enzi yote, mfalme wa amani, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya kibali chako na neema hii ambayo umeiachilia kufika mahali hapa na majira haya, e Bwana. Asante kwa sababu ya watumishi wako walioko hapa ndani ya studio hii. Asante kwa sababu ya wale ambao majira haya wananisikiliza, e Bwana. E Mungu aliye hai, naomba inenda ukuhudumie kila mmoja mmoja. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu mkuu, usiyechagua dini wala kabila, usiye na dhehebu wala dini yoyote ile, mfalme wa amani.
Bali kila aliyekuamini mfalme wa amani ulimtendea. Na majira haya angalia ni wangapi walioungana nami katika kipindi hiki. Angalia wapo Elishadai, wengine ni dini mbalimbali, wengine ni jinsia mbalimbali. Ee Mungu uliye hai, ninaiomba neema yako ikamguse kila mmoja mmoja majira haya. Usiyeshindwa, usiyelala, mfalme wa amani. Jehova Nisi, wapo ambao wamefungwa, wapo ambao wamezuiliwa. Ninaomba kupitia maombi ya mfalme wa amani, kila mmoja akafunguliwe na kuwekwa huru. Baba, ninaalika uwepo wako kwa kila mmoja mmoja aliyeungana pamoja nami, hawe mahali popote pale, mfalme wa amani. Neema yako iliyopita neema zote, mfalme wa amani, ikamgusa na kumhudumia. Angalia ni wangapi walioungana nami, e Bwana. Wapo walioonewa na shetani, wapo waliofungiwa kwenye magereza, wapo wengi ambao wamezuiliwa kwa miaka mingi, lakini ninajua wewe Bwana uliyebeba nguvu ya majibu na miujiza, ninajua ya kwamba hata sasa majira haya unayasikia maombi haya. Ye Mungu uliye hai, tawala mahali hapa na nguvu zako, tawala hata kwa ajili ya wale ambao majira haya wananisikiliza. E Bwana, e Bwana, usinyamaze na wala usitulie kwa ajili yao katika maombi haya, mfalme wa amani, ambayo uliniagiza e Bwana ya kwenda kushughulikia magereza ya kuzimu yaliyokamata watu na uzao wao. Ye Mungu uliye hai, ninakusihi majira haya wale waliofungiwa kwenye magereza e Bwana, katika maombi yatakayoenda kufanyika, Baba, ninaiomba neema yako ikapita na kuwasaidia e mfalme wa amani. Kipindi hiki Jehova Nisi, naomba kitawaliwe na malaika na Roho wako Mtakatifu akatawale, na Roho wako Mtakatifu akaseme kwa kila mmoja mmoja mahali popote pale alipo. Ninakabidhi kipindi hiki mikononi mwako, he Mungu, nikiomba na kuamini, amen.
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 Amen, amen. Amina. Basi mahali popote pale unaponisikiliza, nikwambie tu ya kwamba ungana nami, na kama mara ya kwanza nilivyotangulia kusema na kama ulivyosikia ya kwamba siku ya leo tutakuwa na maombi maalum ya kushughulikia magereza ya kuzimu yaliyokushikilia wewe na uzao wako usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mahali popote pale unaponisikiliza, nisikilize vizuri kitu ambacho Mungu amekiachilia, na kama nilivyo kuambia kwamba tunaenda kushughulikia magereza ya kuzimu ambayo yamekushikilia wewe na uzao wako. Maana ya magereza ya kuzimu ni nini? Leo hii nakumbuka Mungu alivyokuwa akinipa hili somo kwa ajili ya kulifundisha, lakini pia kwa ajili ya kufanya haya maombi ya kushughulikia magereza ya kuzimu yaliyokushikilia na uzao wako. Maana kwamba Mungu alikuwa anajaribu kunifunulia, au niseme Mungu alikuwa ananifunulia kwa habari ya watu walioshikiliwa kwenye magereza ya kuzimu. Maana kwamba kuna watu mpaka leo hii ambao shetani amewakamata, amewafungia kwenye magereza. Maana kwamba tayari wanatumikishwa kwenye magereza ya kuzimu. Nikisema ya kwamba unakuta mtu anafanya kazi sana, anapambana, anafanya kazi, lakini maana kwamba yule mtu anafanya kazi lakini amefanyika kuwa kama mtumwa. Anafanya kazi haoni mafanikio, maana kwamba yuko ndani ya gereza. Maana kwamba unakuta mtu anaruhusiwa kufanya kazi lakini haruhusiwi kuona faida ya ile kazi anayoifanya, maana kwamba yuko kwenye kifungo, nikimaanisha kwamba anatumikia gereza la kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao unakuta wameshikiliwa kwenye gereza la aina moja. Nikisema ya kwamba unaweza ukakuta ni familia moja, lakini mfano unakuta baba hakusoma, unakuta na mama naye hakusoma, watoto wanazaliwa na wao unakuta watoto hawajasoma. Kwa nini? Unakuta lile gereza ambalo limemshikilia yule mzazi, awe mwanaume au mwanamke, unakuta tayari limemuunganisha likamshikilia yeye na uzao wake, yeye na uzao wake. Ndio maana tukijaribu kuingia kwenda kusoma Biblia katika kitabu cha Isaya 42, Isaya 42, Isaya 42. Kusoma katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, utaenda kuona kwamba Biblia nini inachozungumza. Lakini ninachoenda tu kuongea ni kwa habari ya watu walioshikiliwa kwenye magereza. Nikarudia kwa habari ya upande wa kipengele cha elimu.
Mfano unakuta watu wengi sana leo hii, mfano unakuta baba hakusoma, mama hakusoma, baba alipambana na maisha mpaka akafa, hajafanikiwa, hajamiliki vitu vya maana, mpaka baba akafa akiwa masikini. Sasa sikia, unakuta lile gereza linamlazimisha yule mtoto kuishi yale maisha ambayo baba yake na mama yake aliishi. Mfano unakuta baba alikuwa ana roho ya ulevi, au baba alikuwa amefungwa na gereza la ulevi, rapashete mandarabasaya. Unakuta na mtoto anapozaliwa tayari shetani anamfungia kwenye lile gereza. Ndio pale unakuta baba ni mlevi, unakuta na watoto nao wameibeba ile roho ya ulevi vile vile. Unakuta baba hakufanikiwa mpaka kufa kwake. Unakuta na ile roho nayo imekamata mpaka uzao. Unakuta familia moja imelingana. Mfano unakuta kwenye familia hakuna msomi hata mmoja, kwa sababu tayari wamefungiwa kwenye gereza la umasikini na ufukara. Kwa hiyo hata wakifanya kazi kwa namna gani, unakuta hawafanikiwi, hata wakijifanya kusoma. Mfano unakuta kama ni mtoto wa kiume anaweza akawa na bidii ya kusoma sana, lakini jaribu kuangalia lile gereza ambalo unakuta lilimshikilia baba yake. Mfano unakuta pengine baba yake au mama yake hakusoma, alifungiwa kwenye lile gereza, unakuta hawakusoma kabisa. Unakuta naye mtoto anazaliwa, pengine kama ni wa kiume, anapofika darasa la 7 anaacha shule. Ukijaribu kuangalia ni zile zile roho, maana kwamba lile lile gereza ambalo lilimfunga baba au mama, unakuta limefunga mpaka uzao. Ndio maana kwamba Mungu aliponipa huu ujumbe kwa habari ya kushughulikia magereza ya kuzimu yaliyokushikilia na uzao wako, mpaka ninavyozungumza sasa hivi, mpenzi msikilizaji, kuna watu ambao wameshikiliwa kwenye magereza. Sasa nikarudia nikasema kwamba unakuta mfano kama baba hakusoma, alifika darasa la 7 akaacha shule, au alifika form 4 akaacha shule, akaendelea na mambo ya dunia, dunia ikawa imemfunga, akawa yuko ndani ya lile gereza. Unakuta mtoto naye anapofika lile darasa la 7 au anapofika form 4, ile madhabahu inampinga, lile gereza linamfunga, kwamba anaambiwa ya kwamba baba yako akufika mahali hapa, baba yako hakuingia chuo, baba yako hakufanikiwa, baba yako hakuishi nyumba ya kifahari. Kwa hiyo unakuta naye mtoto anaishi kwenye lile lile gereza. Unakuta mtoto anapofika form 4, kama ni binti, kama ni wa kike, ndio pale unakuta pengine amebebeshwa mimba au kakimbia shule, kaiacha shule kabisa, asiendelee na shule. Unakuta shida haipo kwa mtoto, unakuta shida lipo gereza ambalo limekamata yule mtu na uzao wake. Nikasema kwamba ndio pale unakuta familia inaishi maisha yanayofanana. Mfano unakuta kwenye familia hakuna kiongozi wa serikali, hakuna msomi, wala hakuna mtumishi wa Mungu. Maisha yao yote yanafanana, yaani maisha yao yote yanafanana. Na siku moja nikaambia watu kwamba unakuta hilo gereza linapomfunga mtu, unakuta watu wamelingana. Mmoja akisema moja, wote wanasema moja. Hakuna anayesema mbili, kwa sababu hakuna ambaye ana maisha ya tofauti na wengine. Lakini sikia mwana wa Mungu nikuambie.